Na waona wanakuja kunimaliza.
I see them, they are coming to finish me.
Nikitumia nguvu zangu za mwili siwawezi.
If I use my own strength of the body, I can't.
Maana hawa inaonekana wana sauti ya nguvu katika ulimwengu wa roho.
For these, maybe they have the powerful voice in the realm of the spirit.
Aha, soma.
Basi njoo wewe nakusihi unilaanie watu hawa,
Njoo wewe nakusihi unilaanie hawa watu, maana wana nguvu ya kunishinda mimi.
maana wana nguvu ya kunishinda mimi.
Wana nguvu. Kwa ili tuwamalize ile nguvu, lazima ipigwe rohoni.
For us to finish their power, it has to be struck in the spirit.
Yeah.
Endelea.
Labda nitaweza tupate kuwapiga, niwafukuze watoke katika nchi yangu, kwa maana najua ya kuwa yeye umbarikie hubarikiwa, na yeye umlaanie hulaaniwa.
Aha. Endelea. Endelea.
23 mstari wa kwanza.
Aha.
Balaamu akamwambia Balaki, nijengee hapa madhabahu saba.
Balaamu akamwambia Baraki, jenga hapa madhabahu saba ili ile sauti nikiitamka isizuiliwe,
So that when you speak that voice, not to be stopped.
Yes.
iwe na uwezo wa kupingana nao, uwezo wa kushusha nguvu yao.
To have the power to go against them. The power to draw back their powers.
Yes.
Chinja hapa wanyama, jenga madhabahu.
Slaughter animals, build the altar.
Yes.
Niliwaambia madhabahu ni malango.
I told you the altar is gates.
Ndio.
Endelea.
Ukaniandalie hapa ng'ombe waume saba na kondoo waume saba.
Waume saba. Aha.
Balaki akafanya kama Balaamu alivyonena.
Aha.
Balaki na Balaamu wakatoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
Wakatoa sadaka ng'ombe mmoja kwa kila madhabahu. Maana yake ng'ombe ngapi hizo?
Saba.
Kondoo ngapi?
Saba.
Zinamwaga damu.
Yes.
Aha.
Balaamu akamwambia Balaki, simama karibu na sadaka yako, nami nitakwenda, labda Bwana atakuja kuonana nami, na lolote atakalonionyesha nitakwambia.
Baraki. Aha. Aha. Aha.
Akaenda hata mahali peupe juu ya kilima.
Aha.
Mungu akakutana na Balaamu,
Bwana akakutana na Balaamu
na Balaamu akamwambia, nimetengeneza madhabahu saba, nami nimetoa sadaka ng'ombe mume mmoja na kondoo mume mmoja juu ya kila madhabahu.
akamwambia, aha. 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 Ndio.
Bwana akatia neno katika kinywa chake Balaamu akasema, umrudie Balaki ukaseme maneno haya.
Aha. Aha. Aha.
Akamrudia kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, yeye na wakuu wote wa Moabu pamoja naye.
Aha. Ndio.
Akatunga mithali yake akasema, Balaki amenileta kutoka Aramu, mfalme wa Moabu kutoka milima ya mashariki.
Aha. Aha. Aha.
Njoo unilaanie Yakobo, njoo unishutumie Israeli.
Aha. Aha.
Nimlaanije yeye ambaye Mungu hakumlaani?
Aha.
Nimshutumuje yeye ambaye Bwana hakumshutumu?
Aha.
Kutoka kilele cha majabali namuona, na kutoka milima namtazama.
Aha. Aha.
Angalia, ni watu wakaao peke yao, wala hawatahesabiwa pamoja na mataifa.
Peke yao. Ndio.
Ni nani awezaye kufanya idadi ya mavumbi ya Yakobo, au kuhesabu robo ya Israeli?
Aha. Aha.
Na nife kifo chake mwenye haki, na mwisho wangu uwe mfano wa mwisho wake.
Aha. Aha.
Balaki akamwambia Balaamu, umenitendea nini?
Aha.
Nimekuleta ili walaani adui zangu, na tazama umewabariki kabisa kabisa.
Aha. Aha.
Naye akamjibu akasema, je, hainipasi kuangalia niseme lile neno Bwana atialo kinywani mwangu?
Aha.
Balaki akamwambia, haya, njoo tafadhali hata mahali pengine, na kutoka huko utaweza kuwaona, utaona mpaka mwisho wao, wala hutawaona wote, ukanilaanie hao kutoka huko.
Mwisho wao. Aha. Ndio. Unilaanie hao watu. Ndio.
Akamchukua mpaka shamba la Sofimu.
Kabla hujaendelea, unafikiri ni watu wangapi wamekaa kulaani familia yenu?
Yes.
You're saying how many people are sitting to curse you?
Ni watu wangapi waliamua kujenga madhabahu kulaani wewe usiende kokote?
How many people are there to build your altar and curse?
Unahitaji madhabahu ya Mungu.
You need the altar of God.
Yes.
Aha.
Akamwambia Balaki, simama hapa karibu na sadaka yako ya kuteketezwa, nami nitaonana na Bwana kule.
Balaki, simama hapa. Aha. Ndio. Aha.
Bwana akaonana na Balaamu, akatia neno kinywani mwake, akasema, umrudie Balaki ukaseme hivi.
Ndio. Mwambie. Aha.
Akafika kwake, na tazama, amesimama karibu na sadaka yake ya kuteketezwa, na wakuu wa Moabu pamoja naye.
Ndio. Aha.
Balaamu Balaki akamwambia, Bwana amesema nini?
Bwana amesema nini?
Naye akatunga mithali akasema, ondoka Balaki ukasikilize, nisikilize e mwana wa Sipori.
Aha. Ndio.
Mungu sio mtu hata aseme uongo, wala si mwanadamu hata ajute.
hata Aha. hata Aha.
Iwapo amesema Hatalitenda, iwapo amenena hatalifikiriza.
Atafikiri. Aha. Aha.
Tazama, nimepewa amri ya kubariki,
Tazama, ya kubariki nimeamrishwa.
Yeye amebariki, nami siwezi kulitangua.
Yeye amebariki, siwezi kulitangua.
Hakutazama uovu katika Yakobo, wala hakuona ukaidi katika Israeli.
Hajaona uovu katika Israeli, Ndiyo.
Bwana Mungu wake yu pamoja naye.
Aha. Bwana Mungu wake, hilo ndio neno nataka kuelewe.
Yes.
Yuko pamoja naye.
Na
Is with him.
Na sauti kuu ya mfalme.
sauti kuu ya mfalme i katikati yao.
Ni sauti gani iko katikati yako?
What voice is in your midst?
Kuna watu sauti inayotawala maisha yako ni ile sauti inayopingana na maisha yako.
There are people, the voice that rule over your life is the voice which is against your life.
Lakini Israeli kila akitaka kumlaani, sauti ya mfalme inasema atapita, atapita, atafanikiwa, atastawi.
But Israel, whenever they want to curse, the voice of the king said he will pass, he will succeed, he will thrive.